Hupaswi kushangaa punde mimba ya Zuu ikikataliwa na mume wake Kai kuwa sio yake ama wakaachana kwa sababu za taarifa za ujauzito huo. Je, ni yapi yanajenga hoja hii na kuipa nguvu? Usijali, hapo mbele nitakupatia fakti mbili na kukujuza namna ya Kai anaweza kuishinda vita hiyo. Muda huo kama Tasha atakuwa ametumia akili zaidi kuliko hisia kusikiliza haya ambayo yamezungumzwa na Zatiti, lazima atagundua jambo, na bila ya hivyo basi Tasha anayemfaa kwa sasa ni Malaika au Kamkonde, maana tayari sumu kali imeweza kumezeshwa kwa upande wa Zatiti, akiamini Tasha na Kamkonde bado wanapenzika. Naomba kunukuu sentensi ya Zatiti, amesema hivi: kuna namba ngeni imetuma picha ambazo unaziona hapa. Picha hizi zinakuonesha wewe ukiwa na Kamkonde katika ukaribu wa kutaka kuivunja amri ya sita. Sasa Tasha kwa sasa anatakiwa kuihifadhi sentensi hiyo isemayo namba ngeni ndiyo imetuma picha hizo. Hii itamsaidia kuweza kujua baadhi ya mambo, na tumeona kama kuna mtu anaingia hapa ndani kwa Zatiti, kwa kifupi huyo ni Chiko na sio mtu mwingine, na ujio wake rasmi ni kumjuza Zatiti na kumwambia nimepokea picha ambazo zinaonesha kuwa huyu mwanaume uliye naye yupo na Kamkonde. Hivyo jukumu linabaki kwa upande wa Zatiti. Je, ataendelea kuwa na Tasha au atageuza moyo wake mpaka kwa Chiko? Otherwise, labda kama huu ujio wa mtu mpya hapa nyumbani awe ni dada yake na Zatiti kwa mlengo wa kufanya mazungumzo, huenda ikawa safi, na kama ataoneshwa picha hizo, basi mjadala unaweza kuwa mzito zaidi. Upande wa Kendi huku tunasikia mayowe, ui, nimeachika mimi, ii, Kamkonde na yeye ni mama, nakufa mimi, Tasha kanichodoa, we Kendi wewe nisaidie. Kiukweli wanajutia, ila wanatuchekesha sana. Na kwa mujibu wa Kendi amesema anataka kuuza nyumba hiyo ili awe na pesa, hatimaye amtambishie Kai. Muda huo kamwahidi Kamkonde eti wataishi pamoja. Huu ni uongo. Kamkonde kitakuramba, utalazimika kulala machakani. We muamini Kendi hivyo hivyo. Then Bibi Zuu akiwa na Babu Zuu, makubaliano yao wamesema hakuna kuitetea ile ndoa ya Kai na Zuu kwa kuwapa maono, maana yanaharibu mahusiano yao na kuzingatia ndoa ni changa. Binafsi nina hoja mbili ambazo zinakubaliana na babu na moja ikipinga juu ya ushauri ambao Babu Zuu kampatia Bibi Zuu. Pia usiwe na wasiwasi, nitakujuza hapo mbele kwa kukunua ubongo kwa kina ili uweze kunielewa bla bla, mimi wasihitaji. Kwanza tuanzie hapa. Kendi ni jasusi mharibifu mwenye akili nyingi, tena nyingi mno. Hiki kitendo cha kumtafuta Tasha na kumweleza juu ya taarifa za uongo kuhusu ujauzito wa Zuu kwa mlengo wa kuharibu ndoa ni game mzito ambayo ameamua kutumia nguvu ya imani na ushawishi mzito. Yaani Tasha si ndiye mtu wa karibu na Kai na ndiye ambaye anamwamini kwa kiasi kikubwa. Alijua tu endapo akapandikiza taarifa zozote kwa Tasha zitamfikia Kai kwa upesi sana, na Kai ataamini juu ya hilo kwa sababu anamwamini Tasha. Hivyo kwa sasa mtu wa muhimu kuzingatiwa ni Kai kwa sababu anaweza chukua jambo hilo na kulitilia manani kisha kuliweka kwa matendo yenye maamuzi mazito. Na maamuzi hayo yapo katika pande mbili: moja, kushinikiza mimba itolewe; pili, waachane. Na tena kitakachomwaminisha Kai juu ya ukweli wa mimba hiyo basi ni kumbukumbu za Zuu kutaka waachane na Kai kipindi wapo chumbani kabla Zuu hajabanwa na tumbo la kachanga. Sijui kama unaikumbuka vyema hiyo situation. Safi. Hivyo kama Kendi ameamua kulisema hilo, na ili kulishinda ni lazima kuwepo na ushahidi wa picha au video ambayo itathibitisha mahusiano hayo ambayo ndiyo yanaonekana kuleta mimba ambayo siyo ya Kai. Na kwa akili ya Kendi nina mashaka na uwepo wa picha za uongo zikimuhusisha mpenzi wake na binti masikio ya panya kile kipindi anamsaidia Zuu akiwa kichaa, huenda zikaja kutumika hizo hivi karibuni. Sijui kama unakumbuka ile situation. Yes. Ila solution katika hilo ni kwenda hospitali na kupima DNA, yani vina saba vya damu, ili kujiridhisha hiyo mimba kweli ni ya Kai au kuna jambo limewahi tokea hapo awali na mimba ya Zuu siyo yake. Ila kwa sisi tunafahamu kabisa hiyo mimba ni ya Kai na wala siyo ya mwanaume mwingine. Nafikiri mpaka hapo ubongo umeweza kunoleka, eh?
Good. Tukija upande wa Tasha, maji yapo kwa shingo. Chiko akawasili ili kumpa faraja Zatiti, na ni lazima ataonyesha picha hizo kwa simu yake na kusema katumiwa na mtu asiyejulikana, hivyo mwamuzi ni Zatiti, aidha kujua dhumuni la mtu huyo aliyetuma picha hizo au kuna namna nyingine. Muda huo Tasha anapaswa kupewa muda ili ajieleze, na sijui kama ataeleweka kweli, labda mpaka usaidizi wa mama yake, huenda mambo yakawa sawa. And kwa situation hiyo ndoa bado ni nzito. Tasha anaweza mrudia Kamkonde au Malaika, ila itafana sana kama akakaza mpaka mwisho na hatimaye Zatiti na Tasha wakafunga ndoa tukapata vijukuu. Mimi Timothy natamani kuitwa babu. Tukimalizia analytical review ya tatu, Bizuu amezuiliwa na Babu Zuu kutabiri ili kuepusha mengi kutokea kwenye ndoa ya Kai na Zuu. Hakika katika hili nilikujuza kuwa nitakuwa na fact mbili, naomba niongezee moja ziwe tatu. Ipo hivi, nafikiri babu yupo sahihi kwa sababu kama asingemjuza Kai juu ya maono yale, kwa maana ya bibi, yes, maana yake Kai asingeacha kazi na wala asingekosana na Zuu, na Zuu wala asingejua hayo yote na wala asingefanya maamuzi ya kutaka waachane na nani, na Kai. Pili, jambo hili la kuacha kuwajuza maono hayo ni kuepusha migogoro mizito isiyo na ulazima, ila kama Bibi Zuu kazuiliwa, basi huenda matatizo yakawa makubwa zaidi ya hapa. Muda huo tunapaswa kuwa makini sana, huenda Kai akaja kumlaumu Bibi Zuu kwa utabiri wake, hasa mambo yakija kwenda tofauti na kile ambacho kilizungumzwa hapo awali. Muda huo ni sahihi mzee kusema bibi aache kuyaonesha maono hayo kwa Kai ili kuongeza ukomavu wa akili ya Kai kama mwanaume kwenye ndoa yake. Japo nayaona madhara makubwa sana yanakuja kutokea kwa ndoa ya Kai na lawama zitakuwa kubwa sana kwa upande wa Babu Zuu. So far kama Kendi akamshirikisha Chisa katika kuuza nyumba hiyo anaweza fanikiwa, ila kama atamwamini Papaka Mkonde kitamramba. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo kuweza kunielewa, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakuna ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi nachukizwa na matendo ya Kendi, yani ni mnafiki kama panya, ila nina hakika mimba ya Zuu itakuwa salama na kajukuu tutapata tu, tena wajukuu mapacha. Muda huo Tasha anaona huba linamtesa sana, sijui kama atamuoa nani, ila akitumia akili zaidi kuliko hisia atatoboa kwa kiasi kikubwa. But nimeenjoy sana baada ya kuona Kamkonde na Kendi wanalia. Sawa, inaweza kuhuzunisha, ila kulia kwao sisi tunapata maraha sana. Sijui itakuwaje kuhusu maamuzi ya Babu Zuu, ndoa inaweza kwenda mrama hapo baadaye. Hebu nijuze pasipo wazo la kupima DNA kuhusu mimba ya Zuu pamoja na bibi kuacha kuwapa maono, unaona nini mbele? Leo naomba iwe zamu yako kutazama kuona yajayo yanakuwaje. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, basi itafutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.